Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika keki ya ndizi, ila tutawekea chocolate. Keki hii ni rahisi sana kuandaa. Anza kwa kupaka mafuta chombo chako cha kuokea, kisha weka hiyo baking sheet. Kwenye bakuli lako weka ndizi, nimetumia tatu, kisha ziponde. Hakikisha unaponda vizuri ila hazilainiki sana. Ukiangalia hizo zangu zimebaki na ugumu ugumu. Weka mafuta, nimetumia bata. Weka sukari ya brown, weka sukari nyeupe, weka mayai, weka vanila, weka na maziwa. Kisha changanya. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka sukari inayeyuka. Kisha weka pembeni. Kwenye sahani yako au bakuli yenye unga, weka baking soda, baking powder, chumvi na mdalasini. Kisha changanya. Hakikisha unachanganya vizuri sana. Mimina mchanganyiko wa unga kwenye mchanganyiko wa mayai. Koroga. Unaweza ukakoroga vizuri moja kwa moja au ukakoroga kama nilivyokoroga. Weka vipande vya chocolate, sio lazima ukiamua. Kisha chukua spatula, changanya vizuri. Hakikisha unachanganya mpaka huo unga mweupe unapotea. Usichanganye sana. Mimina mchanganyiko wako kwenye chombo ulichokiandaa mwanzo. Hakikisha unakomba, unaweka vizuri. Tingisha ili kutoa hewa. Weka chocolate juu. Narudia tena, sio lazima kuweka. Unaweza ukabeki bila kuweka chocolate au ukaweka ndizi au matunda mengine utakayopenda wewe. Mimi nilipenda chocolate, ndio hii hapo. Nitaoka kwenye oven niliyokwisha iwasha nyuzi joto 170 kwa muda dakika 45 mpaka 50. Hapo keki yetu inaumuka, inaendelea kuiva vizuri. Keki yako ikiwa tayari, itoe au ukichoma na toothpick inatoka imeiva. Usijali chocolate iliyoyeyuka, ilimradi hamna unga ule ubichi. Iache kwenye chombo kwa muda dakika 15, kisha itoe, iache wazi. Ukishatoa makaratasi, iache wazi kwa muda wa dakika 30, ipoe vizuri. Keki yetu ndio hii hapo, imeshapoa. Tunaenda kukata. Hapa tunakata vipande kama unavyoona, imeiva vizuri na unaona chocolate kama imeyeyuka. Kwa hiyo unaweza ukachoma na toothpick ikatoka na chocolate ukajua haijaiva. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usubscribe. Pia vipimo angalia kwenye description box, lazima niandike.